Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ili kukabiliana na foleni za katikati ya mji, Mamlaka ya Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA imetoa mafunzo kwa wafanyabiashara na wamiliki wa magari kutumia fursa za mikopo ili waweze kununua magari yanayoweza kubeba abiria zaidi ya 90 tofauti na ilivyo sasa. Akizungumza Juni 26 wakati wa kutoa mafunzo hayo jijini Mwanza, Mkurugenzi mkuu wa SUMATRA nchini Gilad Ngewe amesema ili wafanyabiashara hao waweze kukopesheka kiurahisi, watatakiwa kujiunga na vyama vya ushirika na vikundi ili iwe rahisi kupatiwa mikopo hiyo.
Linalobeba abiria 90. Hivyo basi hata mafuta yatakayotumika kwenye basi hili kubwa yatakuwa ni kidogo kuliko yale yanayotumika kwa haisi hizi sita. Hiyo ni hesabu arithmetic ndogo kabisa. Kwa hiyo gharama za uendeshaji kwa mabasi haya makubwa ziko chini, na kwa kuwa gharama za uendeshaji wa mabasi haya makubwa ziko chini ukilinganisha na hii haisi, maanake watakaokuwa wanamiliki mabasi makubwa watapata faida kubwa na mitaji yao itakuwa. Hata wawekezaji wengine, mabenki na taasisi za fedha zitapenda kuwakopesha hawa watu kwa sababu wanaweza kupata faida.
Naibu mrajisi Tume ya Maendeleo ya Ushirika Charles Malunde amesema wamejipanga kuhakikisha vyama hivyo vinazingatia sheria.
Ukienda ukishuka Dar es Salaam pale airport utapambana na ushirika wa taksi. Upo. Na ule umekuwepo kwa muda mrefu sana. Ukizungukia Nairobi utakuta ile matatu. Ni ushirika watu wamewekeza pale. Lakini shida ni kwamba katika nchi hii vitu ambavyo vilikuwa kwenye ushirika havikuweza kuonekana kwa haraka sana. Lakini kwa wenzetu vimeonekana kwa haraka sana na vimefanya vizuri, na in fact wakawa wahisani wa kweli.
Naye mwenyekiti wa chama cha madereva wa daladala kanda ya Ziwa Dede Petro amesema hatua hiyo itawasaidia wananchi kupunguza gharama za usafiri, maana huduma za usafiri zitaboreshwa.
Sisi kama madereva tutaajiriwa, hatimaye tutakuwa na NSSF zetu, tutakuwa na mafao yetu mwisho wa siku baada ya kustaafu hizi kazi. Baadaye sasa hivi sasa iliyopo watu wanakwenda kuburashi viatu na kukaa vijiweni, lakini ukistaafu ukiwa kama umelipwa mshahara wako vizuri na mafao yako, utakwenda kuchukua mafao yako yaliyobakia, hatimaye kufungua biashara zingine na kuendelea. Lakini pia kusaidia serikali masuala mazima ambayo yanajitokeza. Kuna migogoro inatokea mara kwa mara. Tukiwa tuna kampuni ama ushirika, watu watakwenda kuzungumza na ushirika moja ama kampuni moja kusolve migogoro iliyoko baina ya wananchi na serikali au baina ya ushirika na serikali. Kwa mfano, kuna miundombinu haiko sawa sawa. Kama kampuni itazungumza na halmashauri husika ama TARURA husika, watatengeneza barabara ile hatimaye na kuwafikia wananchi maeneo husika.
Mkurugenzi wa mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi Edwin Christant amewataka wamiliki hao kujiunga na kufuata taratibu ili wapatiwe mikopo hiyo kwa wakati.
Hawa wamiliki wa vyombo vya usafiri wanaoshughulika na mambo ya usafiri wachague wenyewe, kwa sababu tunao wataalamu wa kutosha kwenye eneo la ushirika, tunao wataalamu wa kutosha kwenye eneo la kuanzisha makampuni. Sasa wakishaanzisha kampuni, sisi serikali tuwaunganisha sasa na hii mifuko niliyowatajia. Mifuko iko mingi. Leo nimeleta mfuko mmoja unaitwa Self Microfinance. Wataeleza hapo wanatoa mikopo ya aina gani, kwa riba ya asilimia ngapi, na utaratibu utakuwaje, unatakiwa uwe na sifa za aina gani. Kwa hiyo kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza au kanda ya Ziwa kwa ujumla ni vizuri sana, na nimeshangaa kwamba wamekuja wachache, lakini hii fursa ni muhimu sana.
Jimmy Mwasha ni mmiliki wa vyombo vya moto jijini Mwanza. Amesema hatua hiyo ya kuunganishwa itawasaidia kuboresha mifumo ya magari na kupunguza foleni iliyopo mjini kwa sasa.
Katika masuala haya ambayo SUMATRA wametuletea ya kuunganishwa kivyama au kutengeneza mifumo ya kikampuni, kwa kweli ni swala zuri na ni jema, kwa sababu kuna vitu ambavyo kwa mtu mmoja mmoja huwezi kuvifanya kutokana na usafirishaji. Lakini nikafikiri kwamba kama tutakuwa na mwitikio wa kutosha, tukaweza kuungana vyema, tutaweza kujikusanya na tukaweza kufanya mambo makubwa, hususan kutokana na hali ya jamu mjini hapa, kubadilisha mifumo ya magari tukaweka makubwa. Lakini kwa nguvu ya mtu mmoja hatuwezi, kwa sababu unakuta mtu una gari mbili, lakini ukiwa nazo ukiunganika pamoja na mtu mwingine ambaye ana 4, 5, mtaweza kutengeneza mfumo mzuri wa kuweza kuweka hata gari kubwa.
Zaidi ya wafanyabiashara 100 wa usafirishaji kutoka mikoa ya Mwanza, Mara na Geita wamepatiwa mafunzo hayo. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.